Wamiliki wa vyombo vya habari wamekutanishwa hapa na wadau wa sensa katika mjadala mzito wa kitaifa unaotaraji kuanza Agasti mwaka huu kuhusu kuhesabu watu na makazi. Akizungumza na wamiliki hawa kwa niaba ya Waziri wa Habari, Mawasiliano na Teknolojia ya Habari, Nape Nnauye, Naibu Katibu Mkuu wa Wizara ya Habari, Mawasiliano na Teknolojia ya Habari Mohamed Khamis Abdulla ameviomba vyombo vya habari nchini kuandaa maudhui ya vipindi mbalimbali vya kuhamasisha wananchi kushiriki zoezi la sensa.
Vituo vya television 56, tuna vituo vya redio 210, tuna television za mtandao 663, tuna blog 148 na redio za mtandao 26. Hivi ni vingi sana ukilinganisha hali ilivyokuwa mwaka 2012. Katika kipindi hiki ni vyema kuanzisha vipindi maalum katika redio na television mahususi kwa ajili ya sensa ya watu na makazi ili kuhamasisha watu kushiriki kikamilifu siku ya tarehe 23 Agosti mwaka 2022.
Kisha akawageukia uongozi wa idara ya habari nchini kuongeza jitihada za kuelimisha Watanzania kuhusu utekelezaji wa zoezi zima la sensa.
Kuhakikisha tunaongeza jitihada za kutoa elimu ya sensa na kupatia vyombo vya habari kupitia vyombo vya habari na mitandao ya kijamii.
Kwa upande wake, mkurugenzi wa idara ya habari na msemaji mkuu wa serikali Gerson Msigwa amesema vyombo vya habari vina wajibu wa kuelimisha umma kuhusu sensa ya watu na anuani ya makazi.
Najua bado kazi inaendelea na bado tuna kazi kubwa, na sasa tunakwenda kwenye kazi kubwa zaidi. Nawashukuru kwa kazi ambayo tayari tumeshaifanya. Tumefanya kazi kubwa na tuna kazi kubwa tunatakiwa tuendelee nayo.
Naye kamisa wa sensa ambaye pia spika wa bunge mstaafu Anna Makinda ameviomba vyombo vya habari kusimama na serikali katika kampeni hii ya uhamasishaji ili kufanikisha zoezi zima la sensa ya watu na anuani za makazi.
Lakini pia atakayehesabiwa ni yoyote aliyelala katika Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Yeyote aliyelala katika mipaka ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, uwe mfanya biashara, uwe mgeni, mwenye kutembelea au nini, utahesabiwa.
Tanzania ni miongoni mwa nchi zingine duniani zinazopanga mipango mbalimbali ya kimaendeleo kwa kutegemea taarifa sahihi za idadi ya watu na makazi, ambapo Agosti mwaka huu wanataraji kuhesabu watu wasiopungua milioni 60. Endelea kufuatilia mitandao yetu ya kijamii Instagram, Twitter na Facebook, na hii ni Daily News Digital.